Mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Umeelewa? Nimechagua mwasi kitoko. Wewe hutaki kunisifia hata kidogo bwana Recho na wewe.
Ah, mimi nishakwambia umeokota embe kwenye mwarobaini.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Umepatwa na nini?
Kwa nini unaongea na mama yako vitu ambavyo nimekukataza? Kwa nini?
Hatuna dalili ya mtoto wala dalili ya kusema kwamba hata wandotoni hakuna. Kila siku tuko peke yetu sisi na wewe Tabu Kiboko, Tabu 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 Kiboko Tabu.
Wewe una tatizo gani leo?
Ah, mimi niko sawa.
Unaumwa? Sasa mbona mara Diana kafanya hivi, kafanya afu ghafla tena umepotea? Maana yake nini?
Hamna mume wangu. Yaani Lucas, kitu kinachonishangaza mimi kuhusu yule mtoto, yani yule Diana, anataka kuolewa. Jamani, mimi roho yangu inaniuma mume wangu. Mtoto nyewe kiko hapa, umri mdogo, ndo kwanza anasoma. Yaani ananijia kwenye kichwa changu kila dakika, namtaja Diana, namtaja Diana. Nafsi yangu inaniuma mume wangu, mtoto mdogo kama yule aende kuolewa. Kwa maisha gani hasa jamani? Yule mama Diana mimi anani, yani
Sasa wewe umemsaidia nini yule mama? Au umebaki tu kupiga kelele?
Hapana Lucas, yani hapa ninatafakari nini nifanye. Ndio maana mume wangu naomba yani tushauriane.
Kwa hiyo anayetaka kuolewa ni Diana au mama yake ndo anataka kumuozesha?
Ni yule mtoto Diana, sawa, anashawishiwa na mama yake aolewe. Umri ule kweli Lucas, maisha yenyewe yako wapi mume wangu? Mtoto mdogo badala asome wanampeleka kwenye ndoa. Jamani, tamaa gani hizi jamani za wazazi?
Tuzungumze mambo yetu, haya mambo mengine achana nayo. Kwa sababu ni maisha yao ambayo nafikiri sisi hatuhusu sana.
Ya, ni kweli mume wangu. Lakini vipi kazi zako?
Salama.
Aliyekuruhusu kutumia zile pesa nani? Usinitizame, alikuruhusu kutumia zile pesa nani?
Kuna vitu
Nini?
nilikuwa nataka nivinunue sasa ndio maana nikachukua.
Vitu ulikuwa unataka kuvinunua. Umezitumiaje hizo pesa?
Kuna vitu vingi sana ambavyo nimevinunua.
Ndio utaje umenunua nini, utaje. Umenunua nini?
Hmm?
Umenunua nini? Ng'o nini?
Nimenunua, kuna vitu vya ndani huko vilikuwa vimenini.
Ndio useme umenunua nini? Pesa yote ile pale. Sophie, pesa yote ile.
Lakini mume wangu mbona
Hakuna cha lakini. Umetuma vipi hiyo pesa?
mume wangu, lakini si nimekwambia kuna vitu nimevinunua humu ndani.
Ndio useme vitu gani umenunua?
Mume wangu, hii midude ya nyasi unaona nimeibadilisha mimi.
Umebadilisha. Ulinishirikisha? Sophie. Yaani hujui pesa naitafuta vipi? Umekuta tu pesa pale fika unachukua yote na kuitumia.
Kwa hiyo siku hizi nikichukua hela ni kosa.
Aha, pesa yote ile. Sophie, pesa yote ile.
Sasa Recho, leo ndo nataka nikwambie sasa ukweli kabisa.
Ehe. Ehe.
Huyu ndo mke ya Brayo. Sawa? Unamwonaje mtoto mwenyewe?
Yaani kakaangu, katika siku ambayo umeokota embe kwenye mwarobaini ni leo. Na hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Kwanza anaonekana mstaarabu, Mwarabu toleo la mwisho. Yaani hapo sasa umepatia. Yaani katika siku ulionikosha leo.
Sasa ukisema Mwarabu toleo nini ndo manake nini?
Ah, sasa huyu sio Mwarabu, sio Muhindi, sio mzungu. Wale wako saizi ya kati wale Waarabu toleo la mwisho ndio huyu hapa.
Basi huyu ndo mke ya Brayo. Na hapa sasa hata kama nasema nakwenda Kongo nakwenda Paris, basi huyu ndo utakuwa wewe. Namuita nani kwa Kiswahili wewe utamuita nani huyu?
Si wifi?
Aha. Basi itakuwa wewe nani wako huyu, unasema yuko huyu nani yako, itakuwa huyu sawa. Lakini naomba tu mukae vizuri. Sawa Recho?
Hapo usijali.
Isiwe matatizo, isiwe maproblema na vitu vingine. Sawa? Sheila, huyu hapa ni mdogo yangu.
Mm. Oh.
Sawa?
Mm.
Nazunguka na kwenda Kongo, na kwenda wapi Goma, Sawa.
Brayo, subiri kwanza. Huyu ndo Sheila.
Ndo Sheila huyu.
Ah, ndo alikupiga makofi.
Huyu ndo Sheila. Ndo hivyo sasa. Ile pale ilikuwa ndo tunaonana bwana. Unataka nini sasa? Eh?
Jamani, wanasemaga mapenzi ya Wahindi, lakini mapenzi ya Kihindi yamehappen kwenye nyumba.
Basi tena ndo hivyo tena. Sheila ndo huyu.
Bwana, kumbe alikwambia.
Lakini mume wangu mimi naomba,
Hakuna cha lakini mume wangu. Kunipiga magoti kinafiki sitaki.
mume wangu mimi sikupigi magoti kina.
Mazoea sipendi, mazoea sipendi. Ukikuta pesa iache. Unajua pesa nimepata vipi ile pesa?
Sawa, nimekusikia basi mume wangu, sio unaendelea kunisema mwe.
Umenisikia. Wale mbwa tu.
Mume wangu pesa ile tu ndo unanisema hivi mume wangu.
Ndogo eh? Ndogo. Si ungetafuta ya kwako kama ni ndogo.
Hata kama kubwa lakini
Ungetafuta ya kwako sasa, sio hata kama kubwa, ungetafuta ya kwako. Kila kitu na utaratibu.
sasa ndio maana nimekuomba samahani.
Samani yako inasaidia nini? Aya, zimebakia kilichobaki iko wapi? Pesa iliyobakia iko wapi? Pesa iliyobakia iko wapi?
Kuna nguo huku ndani zilikuwa zimechanika chanika, kwa hiyo ikabidi nizichukue zote nikazishone pamoja na za kwako zile ambazo uliniambiaga nikazishone.
Rudia, unasemaje? Na change iliyobakia iko wapi? Sawa, umeshona nguo, iliyobakia iko wapi? Umerudia mambo yako ya kizamani yale.
Mimi sina hivyo.
Ah.
Yaani asante sana kwa kumpiga makofi. Unafikiri angekuleta huko? Karibu sana wifi yangu.
Asante.
Watu tunajua kuchagua mamwasi kitoko. Umeelewa? Nimechagua mwasi kitoko. Wewe hutaki kunisifia hata kidogo bwana Recho na wewe.
Mimi nishakwambia umeokota embe kwenye mwarobaini.
Sasa ndo nini kuokota mwarobaini sijui kwenye embe sijui.
Yaani maana yake umebahatisha msichana mzuri amazing.
Sio nimebahatisha mimi mtoto kama huyu hapa ndo Mungu anasemaga watoto wote kama huyu mzuri wa Brayo.
Ah, kabla haujawahi kuwa na msichana mzuri kama huyu sasa mimi nakwambia.
Nakwambia ukweli tena Recho. Basi nashukuru. Merci. Sasa mama, hapa ukiona hii nyumba, manyumba ya kwako. Sawa. Unakuja kukaa, utakaa na Recho. Recho ana nyumbani kwake, kuna muda anaondoka. Sawa?
Sawa.
Lakini hapa kwako, sawa?
Sawa baby.
Sasa wifi, nikuletee nini?
Juisi tu labda.
Juisi gani?
Ya embe.
Ah, okay.
Recho, wifi yako huyu. Wewe mwenyewe utapenda mnavyokaa na mwanamke mzuri kama huyu.
Ndio hivyo.
Ndio vile. Sasa
Sasa bibi, na wewe kwenda kuambia kama mimi nikupiga ndio nini?
Watu wote walijua, sasa nilikuta tunazungumza na mdogo wangu hapo amenipiga kofi.
Kwa ndo kwambia.
Sijasema, tulikuwa tunaongea hapa na Mkukila, tunaongea yule mwanamke aliyonipiga kofi nani?
Na Bill.
Umeelewa? Ni yule jina yake Bill. Sawa? Ndio hivyo.
Nimeitikia wito. Nakuomba unisikize kwa makini sana. Nakuomba tena, nakuomba hasa. Diana, ndoa yangu inatetereka kiasi cha kwamba sina amani na ndoa yangu. Sina amani na mume wangu. Nakuomba, sawa? Yaani nakuomba kwa dhati, nakuomba sana. Naipenda ndoa yangu na muheshimu mume wangu. Visa vinavyozidi kila siku, mimi yani nazidi kuumia kichwa changu. Nakuomba sana tena sana, nakuomba unisaidie.
Dr. Sandra, wakati unachukua hii kile cheti cha hospitali unaandika kwamba Diana ana virusi vya ukimwi, Diana hana kizazi. Ulitegemea kwamba mimi baada ya hapo niliishije?
Naomba unielewe, mimi ni mwanamke kama wanawake wengine wote. Nilikosea, lakini inanibidi unisamehe ili maisha yafanye nini? Yaendelee. Lakini kila siku drama, kila siku vikwazo. Kumbuka Tony wangu ulishawahi kuninyang'anyia. Yote hayo nini niifanyaje? Niliyasahau kwa sababu maisha, kila maisha ni lazima kuwe na nini? Na mapito. Lakini unashinda mimi kunisaidia hali ya kuwa mimi ninaishi katika ndoa yangu, sina amani ya ndoa yangu.
Unapendeza kuigiza. Sikiza nikwambie. Wakati huo Tony ananifuata mimi, sikumuita, alinifuata mwenyewe. Kwa hiyo sikukunyang'anya, hilo la kwanza. La pili, baada ya kuniandikia yale mambo ulioniandikia, na mimi niliishi maisha ya shida ya kwako yakasome. Sawa, kila mtu alinitenga, Kila mtu alinisema, mama mkwe alininyanyasa vile anavyojisikia yeye. Kwa hicho ambacho wao unakisikia au unakifeel dia, ndo na mimi nilikifeel. Shida kazi ni moja. Nahitaji ripoti ya Dr. Lucas ya nje na ndani. Sawa mama, unateseka, sijui ndoa yako inavurugika, hainihusu.
Diana, Diana, naomba unisikilize. Nifanye nini mimi ili niweze kuwa na amani? Yani sielewi nini nifanye. Nisaidie basi, nifanye nini?
Simple, simple dia, fanya kile ambacho mimi nakitaka.
Sina chochote ninachokijua kuhusiana na mume wangu. Naomba unielewe. Sina ninalolijua. Kwa nini lakini wanifanyia hivi?
Ndo umfuatilie ujue anafanya nini.
Naanzaje? Naanzaje?
Utajua wewe, mimi nanihusu. Yaani ndio ulichoniitia hapa. Sikiza nikwambie, unajua mwanangu yuko nyumbani afa ananisubiri nikamsaidia kufanya homework, sawa eh? Kwa kama ulikuwa ndo na hii drama ambayo unayo hapo unataka kuniletea, sina muda nayo. Yaani mimi nilifikiri unakuja kuniambia kwamba leo nimemwona Dr. Lucas kaenda sehemu fulani, alipotoka pale akaenda sehemu nyingine, alipotoka pale akaenda sehemu nyingine. Tena nikuonye. Yaani usije ukakaa ukafikiria kwamba haya tunayozungumza mimi na wewe ukamwambie Dr. Lucas. Yaani usije ukakaa ukafikiria. Yaani moment tutakaenda kumwambia Dr. Lucas kwamba Diana ananifanyia 1 2 3, umeisha.
Kwa nini mimi? Kwa nini kwenye familia yangu? Kwa nini kwenye ndoa yangu inakuwa na misukosuko na mitihani? Ah!
Hey. Wewe mbona uko macho mpaka sasa hivi?
Mama. Nilikuwa napata neno la Mungu kidogo.
Kwa maana nimeangalia kwa nasema mbona taa inawaka usiku sasa hivi. Okay, pole kwa kusumbua. Umeongea na babako labda akakwambia labda atachelewa kurudi leo?
Hapana, mimi sikuwasiliana naye. Sikuwasiliana naye kabisa leo. Sijui labda.
Kwa maana naona nampigia simu yake haipatikani na sio muda yake ya kurudi leo, kachelewa sana. Hajanipa taarifa hadi napata hofu. Unajua tena sasa hivi duniani machafu mengi, asije Mungu epushia mbali, asije akawa amepata shida.
Hapana. Hapana mama, hapana. Usifike huko wala usifikirie kwamba baba atakuwa kwenye matatizo. Unajua sisi wanaume huwa tunapitia vitu vingi sana. Na mimi ninavyojua baba hategemei kazi yake tu ya uanasheria. Yamkini atakuwa amepitia sehemu ambazo za biashara zake nyingine ili mradi aweze kufanya maisha yaweze kuendelea, majukumu tu ya hapa na pale. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni wakati wa wewe kupata wasiwasi.
Unadhani yani basi na hofu sana. Ni bora angekuwa anapatikana anapiga apokei. Lakini hivi hapatikani, yani kichwa kinaniuma kabisa yani.
Yule ni binadamu mama. Na katika Biblia yake tukufu Mungu anasema hivi, Mungu asipoulinda mji, basi jua kwamba wakeshao wote wanafanya kazi bure. Kwa hiyo mama yangu, nenda ukalale usingizi mnono, kuwa na amani ya moyo, sawa? Mimi nitakaa hapa, kijana wako nipo. Nitamsubiri mpaka huo muda atakaofika, halafu nitakuja kukuamsha.
Ngoja tu niseme tu labda asante kwa maneno yako umenifariji. Siku hizi unasoma Biblia. Labda niseme tu niende chumbani, sio hata kulala. Kwa maana babako akiwa yupo ile chumba naona kaa go down. Ngoja tu nijikaze hivyo.
Haki ya Mungu.
Yani sijui. Okay. Sawa.
Haya, uwe na amani mama. Jua kwamba Mungu huko alipo anatembea naye na kumlinda kwa usalama mkubwa.
Sawa Alex, baba mtoto wa rubani.
Haya, nikutakie usiku mwema.
Na kwako pia.
Okay mama. Wasiwasi ndio akili.
Brenda. Hivi kwa nini lakini Brenda? Wewe una matatizo gani wewe mwanamke? Kwa nini unanitafutia matatizo? Hivi kweli mimi mpaka saa hizi niko hapa Brenda, nilikwambia mimi mwisho saa 4 usiku. Ah.
Subiri.
Nisubiri kitu gani?
Kwani shida iko wapi? Sasa baba ulikuwa umelala, mimi nimeogopa kukusumbua.
Mimi nimelala wapi? Nimelala wapi? Na tangu lini mimi nikalala hapa Brenda?
Mimi nimekwambia na nilishakwambia ratiba yangu hapa mwisho saa 4 usiku.
Baba, wote tulipitiwa saa 4, si wote tulikuwa tumelala. Tumelala saa ngapi? Saa 2.
Wewe ulipitiwa, ulifanya makusudi.
Sijafanya makusudi, haki ya Mungu nilipitiwa.
Brenda, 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 unaniharibia Brenda.
Sasa subiri. No, mimi nimeamka mapema, nimeamka siku saa 11 ile nikampikia chai, nikasema sikuamshe. Nimechukua zangu chai naanza kunywa hapa. Sasa
Sasa okay, sasa kama uliamka mapema, kwa nini hata usiniamshe nikaenda kazini?
hapana, mimi najua umechoka kwa sababu una majukumu mengi. Hebu ona, una majukumu ofisini, una majukumu nyumbani kwako, una majukumu hapa kwangu. Sasa mimi nikaamua nikuache. Ndio maana nimeamka, nimejiandalia chai, nimeweza kunywa chai kwa mpaka je kuamsha.
Nini malengo yako hasa?
Upumzike, urelax. Sasa mimi si niko kwa ajili yako.
Kwa hiyo tangu jana nilivyokuja hapa nikapumzika, ukuridhika tu mpaka nipumzike mpaka ni asubuhi. Maana yake nini?
Sasa umerelax, wewe sasa hivi usha relax.
Kwani ule muda nilio relax mpaka saa 4 usiku hautoshi?
Wahudumu yani, wavivu kweli yani.
Mhm.
Eh?
Watakuja lakini.
Ah. Sasa haina shida. Sasa Lisa, huyu ndo binti yangu, malkia wangu, huyu ndo Belinda wangu. Sema hiki kichwa kichogo hiki cha mama yake, sio cha kwangu. Ila huyu ndo mwanangu. Belinda mama, huyu anaitwa Auntie Lisa. Sawa? Utakuwa unamuita Auntie Lisa. Sasa isije kama unamuona labda anakuja nyumbani au siku nyingine anaweza akaja kukuchukua shule. Anti yako. Sawa eh? Lisa mwanangu.
Ya, mimi nashukuru kumfahamu. Nzuri.
Mbona ujibu? Eh?
Unanionea aibu?
Au unamuona aibu? Eh? Belinda, wewe ushukuru kumfahamu?
Mm? Nashukuru kumfahamu.
Eh. Sasa unamwambia karibu Auntie Lisa. Eh?
Au hujapenda?
Haujapenda? Au mpendi kwa sababu yeye mrefu? Basi Lisa, naona nichukue nafasi hii kwamba kukukaribisha na kwamba ujisikie kama nyumbani kwetu kule. Sawa eh? Eh. Na huyu ndo mwanangu. Sawa?
Sawa.
Auntie Lisa atakuwa nyumbani na sisi, anaweza kama anatusaidia mambo mawili matatu. Kwa hiyo ukiwa unamuona mara kwa mara usije ukashangaa. Sawa?
Siri hivi hivi, kwani unanifanyia hivi eh?
Baby, kwani shida nini?
Kwani unanifanya mimi niwe mtu wa kulalamika kila siku kwako?
Hebu kwanza na mimi mwenyewe nataka kuuliza swali moja. Ina maana yani wewe hujanipenda? Maana tangu umekuwa na mimi utafikiri mabomu ya machozi humu ndani.
Mimi kukupenda na kupenda sana, ila nataka na ninakuomba, oh, chonde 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 chonde, niko chini ya miguu yako, nataka tufuate ratiba.
Sawa, mimi mwenyewe sasa nashindwa kwa sababu niko humu bored. Mimi nakupenda, mwenzio.
Sasa niache nikajiandae mimi niondoke zangu, na hii tabia mimi sitaki jirudie. Hivi mimi unanipa wakati mgumu wa kwenda kujieleza, nitasema nililala wapi?
Basi twende nikakusaidia kujieleza. Basi subiri nikuandalie chai.
Nguo zangu umeweka wapi? Nguo zangu sitaki chai mimi.
Okay.
Nguo zangu umeweka wapi?
Baby, nimekunyoshea vizuri.
Wewe sema nimekunyooshea alafu nikute umeziloweka.
Alafu subiri, alafu unajua kwamba nimekununulia shati zingine?
Brenda, Brenda. Nini?
Nimekununulia shati zingine nzuri hatari. Nzuri.
Mimi nakujua. Nakujua na nikikuta umeloweka nguo zangu Brenda.
Twende basi.
Hey.
Twende.
Ndio mwisho wangu wa kukanyaga nyumba hii.
Kwa hiyo unaniacha?
Eh?
Unaniacha? Wewe sema kama unaniacha mimi nitafute mwenzio sasa hivi. Eh? Basi baby, twende nikakuandalie. Nikuandalie chai?
Sitaki chai bwana.
Basi ngoja nije nikuvalishe baby.
Baby. Unakasirika hivyo jamani eh?
Umenuna nini? Kwani tuna ugomvi?
Upishi.
Yaani mimi nimefika unaniambia nikupisha, unamaanisha nini? Tuna ugomvi mimi na wewe Cleopatra? Umenikasirikia vipi? Nisikize nikwambie. Mimi na wewe tumetoka mbali sana bibi. Sawa? Vitu vingine huwa unaviweka kichwani na kuviondoa. Sawa? Sio ni sababu ya mimi na wewe tukawa tunanuniana bila sababu. Kwanza nimekuletea zawadi. Chukua basi. Bado umekasirika? Alafu nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo hutonisikia kukwambia mambo ya kuadapt mtoto wala nini. Sababu nahitaji uwe na furaha anytime. Sawa baby?
Hapo nimekuelewa. Bibi, asante. Asante mume wangu.
Utakuwa utanikasirikia tena?
Sikasiriki tena.
Kwa hiyo ulikuwa unanifanyia kusudi tu. Unapenda kudeka wewe. Chukua basi zawadi yako. Ni nani? Dennis.
Oh, Sharon.
Naomba usinishike Robert.
Mbona Sharon?
Kwa hiyo nategemea unavyokuja sasa hivi nikupokee kwa mashamsham kaa siku zote na kwa tabia ambazo umefanya sasa hivi.
Kwani tatizo ni nini?
Jana umelala wapi? Huoni tatizo? Na simu umenizimia.
Sikiliza, sikiliza Sharon.
Ungetoa taarifa. Yaani mimi wanachokosana na watu wengi ni taarifa tu.
Sawa.
Kwa sababu hata Alex namuuliza jana, hana taarifa yote, hajawasiliana na wewe, ni nini?
Shida unajua ni nini? Tatizo Sharon, mimi nimeshakwambia mara nyingi. Relax. Kula maisha. Tulia ule kile unachotaka. Tulia upate, yani we niambie nini unataka. Hii kujiwekea ma stress, sijui Robert umetoka wapi, Robert nini. Mimi na kazi nyingi, na kazi nyingi Sharon, na kazi za watu wakubwa wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa
Aha. Kwa hiyo kwa vile una kazi nyingi, ni relax, si ndio? Urudi nyumbani usirudi nikae kimya. Unataka tuishi maisha hayo? Naweza, usidhani siwezi. Maana sio nikaa na kufuatilia tu kama mtoto mdogo. Naweza nikakaa kimya kabisa nisikuulize. Ulale, ondoka wiki nzima usitoe taarifa.
No, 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 no.
Nitulie tu.
No, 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 no. Simaanishi hivyo. Wala usifike huko. Sikiliza. Siku kwanza samahani. Samahani kwa kutokukufahamisha kuwa sitoweza kurudi nyumbani kwa usiku wa jana. Lakini kiukweli tulikuwa na kikao kikubwa. Unajua sisi wanasheria ikishafika kipindi fulani katika mwaka tunatakiwa kuandaa ripoti ya Afrika nzima.
Sasa kwa nini ukusema?
Sasa ndio maana nitaka nikufanyie surprise.
Surprise kwa masuala ya pesa?
Kama ulikuja na mlango ule, hakika utaondoka na mlango ule.
Na kuhakikishia muda sio mrefu, bili una nyumba, bili una gari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Belinda mwanangu, huyu anaitwa Lisa, utamuita anti, sijui nini, yule mtoto jini, si jini?
Mtoto kama huyo Lisa unamchuni, akiondoka babake makofi mpaka atakuheshimu.